Bwana awabariki watoto wa Mungu. Mungu anatupenda sana, ndiyo maana tumeiona siku ya leo. Karibuni katika kipindi chetu. Somo letu la leo ni Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya Shetani Ibilisi. Narudia tena, Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya Shetani Ibilisi. Bwana awabariki sana. Nisemapo haya, naamini wengi watashangaa sana na wengi watakataa kwamba niyasemapo si ukweli bali ni uongo. Weni ndugu zangu, ukweli utabaki kuwa ukweli, kwa maana hakuna chochote ambacho sisi tuna uwezo wa kukifanya ambacho kitabadilisha ukweli, hakipo. Ndio maana tunasema ukweli utabaki kuwa ukweli, kwa sababu ukweli haupingiki. Ukweli unachelewa kuaminika na watu, lakini unabaki kuwa ukweli kwa sababu haubadiliki. Bwana wabariki sana. Najua walio wengi watasema hapana, kwa nini mtumishi wa Mungu umeamua kufanya hayo maamuzi ya kutoa mafundisho ya namna hiyo? Lakini hatuwezi kuacha kuongea ukweli kwa sababu tunaogopa mtu fulani akisikia atajisikia vibaya, atajihisi vibaya. Hapana, tunafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Walio wengi naamini watasema tusome Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, ambayo inasema, tukisoma Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema, Bwana wabariki sana. Inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, kuna Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Watatu hawa, kuendelea kabisa mpaka mstari wa 9 unasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani. Hapa ndo kunakuja maana ya andiko hili, Roho, maji na damu. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Bwana awabariki sana. Unajua Biblia iko wazi, lakini ningeomba tusisome Biblia kama gazeti au kitabu chochote cha historia, kwa sababu tutakuwa tunafanya mchezo na neno la Mungu. Neno la Mungu linahitaji ufunuo. Neno la Mungu linahitaji ufunuliwe kama alivyofunuliwa Petro. Anaulizwa, wananiongeleaje? Bwana Yesu anawauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Wapo waliojibu wanasema wewe ni nabii, wewe ni mmoja wa kati ya manabii, wewe ni Masihi sijui nani na nani. Lakini walivyoulizwa sasa, nyie mwasemaje kunusu mimi? Maana swali la kwanza ilikuwa wao kusema watu wanamzungumziaje Bwana Yesu Kristo. Sasa swali likaja kwao wanafunzi, na nyie je? Wakasema, Petro akainuka na kusema kwamba wewe ni Masihi wa Mungu. Bwana Yesu akamwambia, kwa nguvu za damu na nyama usingeweza kunitambua, lakini kwa sababu umefunuliwa basi ubarikiwe. Bwana wabariki sana. Huo ndio ufunuo. Nataka nikupe picha ya ufunuo. Ufunuo ni Ni kuweka wazi kitu ambacho ni siri. Ufunuo ni kuweka bayana kitu ambacho kimefichwa. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo tusisome neno la Mungu kama gazeti, mitazamo au mawazo. Tutaenda mbali sana, tutajikuta hatufanyi vya Mungu, tunafanya mambo mengine. Bwana wabariki. Neno Baba, Neno na Roho Mtakatifu, hapa haijasema nafsi tatu. Maana imesema Baba, Neno na Roho Mtakatifu, hao watatu ni umoja. Ili inakuja. Ukishuka chini mstari wa 9 unasema kuna watatu pia washuhudiao duniani. Kuna roho, maji na damu. Sasa swali linakuja, roho, maji na damu, hizi pia ni nafsi? Moja kwa moja tunaona kwamba roho, maji na damu sio nafsi, lakini ni vitu ambavyo vinatumika ndani ya mtu huyu mmoja. Kwa sababu mimi nina roho na wewe una roho, wewe una damu na mimi nina damu, na maji unayo, hata mimi maji ninayo. Nakuja. Ukishuka chini mstari wa 9 unasema kuna watatu pia washuhudiao duniani. Kuna roho, maji na damu. Sasa swali linakuja, roho, maji na damu, hizi pia ni nafsi? Moja kwa moja tunaona kwamba roho, maji na damu sio nafsi, lakini ni vitu ambavyo vinatumika ndani ya mtu huyu mmoja. Kwa sababu mimi nina roho na wewe una roho, wewe una damu na mimi nina damu, na maji unayo, hata mimi maji ninayo. Matatu, tumekuwa watu watatu. Ukweli ni kwamba sivyo ndivyo watu wanavyoelewa, kwa sababu neno la Mungu halijasema Mungu ana nafsi tatu, bali neno la Mungu linasema wako watatu. Watatu haijasema ni nafsi tatu. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo tujiulize, wapi tunatoa mafundisho ya kuaminisha watu kwamba Mungu ni utatu mtakatifu, Mungu ana nafsi tatu. Hizi nafsi tatu tunaziona wapi? Kwa sababu Biblia haijasema Mungu ni nafsi tatu zinashuhudia mbinguni. Ziko nafsi tatu zinazoshuhudia mbinguni. Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema wako watatu washuhudiao mbinguni. Watatu ni wakina nani? Na hao watatu ni mmoja. Ina maana ni kama mfano nilokupa kwamba wewe una maji, una roho na una damu, lakini ni mtu mmoja. Kwa hiyo tunaye Mungu mmoja ambaye tunayemwabudu. Na je, hilo ni kweli? Tuhakikishe ndani ya neno la Mungu, kwa sababu tumejengewa kwenye misingi ya mitume na manabii, na hao walifundisha kweli ya Mungu kulingana na neno la Mungu. Tusome Biblia katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo samani, tunachukua Biblia yetu. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 16 hadi 18. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuone neno la Mungu linasemaje. Bwana awabariki sana. 22 mstari wa 16 inasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Ndugu yangu, we makini sana, maana tunasoma neno la Mungu Linahitaji uelewa na nguvu ya Mungu ndani yako ili uelewe neno la Mungu. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Tuishie hapo. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Sasa hapa sijaona kwamba Mungu anasema nimeapa kwa nafsi zangu. Amesema na hapa nimeapa kwa nafsi. Hapa ni mazungumzo ambayo ilikuwa ni ahadi ya baba yetu wa imani Ibrahimu, ambaye alipewa mtihani na Bwana kwamba angeweza kumtoa mwanaye kwa ajili ya sadaka, lakini kilikuwa ni kipimo cha imani yake, na kwa sababu alikuwa tayari kumtoa mwanao wa pekee ambaye alisubiri sana ili kuja kumpata yule mwana wake. Baada ya muda Mungu tena anamuomba yule mtoto kwa ajili ya dhabihu. Bwana awabariki sana, iwe kama sadaka. Na alivyomchunguza Ibrahimu akawa hana kinyongo, anatoa kwa yani ile watu wanasema kiroho safi. Basi Mungu alihakikisha akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Bwana awabariki sana. Mimi naamini Mungu asingeweza kukosea na hajawahi kukosea, kwa sababu angekuwa na nafsi tatu au mbili angesema nimeapa kwa nafsi zangu, ili tujue kwamba Mungu ana nafsi tatu. Na ili kuendelea kabisa, naendelea kusema kwamba Utatu Mtakatifu au nafsi tatu za Mungu ni mafundisho ya Shetani Ibilisi. Kwa hiyo binti ya Mungu ambaye leo unaamini na unaaminishwa na watu, watumishi wa Mungu, waambie wakupe maandiko yanayodhihirisha, yanasema kwamba Mungu ana nafsi tatu. Naamini hawataenda mbali, watakupa Yohana wa kwanza sura ya 9, utakwambia wapo watatu washuhudiao mbinguni, kuna Roho, kuna Mwana na kuna Neno ambaye ni ndo Mwana. Bwana awabariki sana. Hao watatu, Biblia haijasema ni nafsi tatu, imesema watatu. Utamwambia kuna watatu wengine ambao wako duniani, na hao watatu sio pia nafsi tatu. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo tunaona ni kwamba ni mpango wa shetani ambao anaufanya ili ageuze watu kuwa waabudu sanamu. Bwana awabariki sana. Kwa sababu unapoamini katika nafsi tatu za Mungu, unamgawanya Mungu ndani ya mafungu matatu. Unamfanya Mungu kuwa sio Mungu mmoja, bali ni miungu wawili. Mungu kila kukicha anawaambia muwe makini na watu wa aina hiyo. Wanawafundisheni kwamba kuna Mungu wanne au Mungu wawili. Mungu anasema ni mimi Mungu mmoja, na inapaswa mnitambue mimi mmoja. Tusome katika Isaya sura ya 45, Isaya 45, Isaya 45, Isaya 45 mstari wa 23. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Tukianza 22 inasema, Bwana awabariki sana, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi nchi ni Mungu, hapana mwingine.
Na mimi zote.
Ina maana Mungu ni mmoja. Ukitaka kuokolewa ndugu yangu, amini katika Mungu mmoja, usiamini katika utatu mtakatifu. Hayo ni mafundisho ya kishetani. Bwana awabariki sana. Hayo ndiyo maoni ya Biblia na hilo ndilo neno la Mungu. Mungu angekuwa na nafsi tatu angetuambia na tungeziamini.
Lakini kwa sababu sio mapenzi ya Mungu, achana na hiyo imani. Mwambie mwinjilisti kwamba neno la Mungu linasema Mungu ana nafsi moja na imeandikwa katika neno la Mungu. Akikuomba neno, akikuomba andiko, unampa maandiko ambayo tumeyasoma hapa. Na wewe muombe andiko linalosema kwamba Mungu ana nafsi tatu. Kama lipo amini, kama alipo ndugu yangu kwamba usiamini katika unachokiamini. Ni mafundisho ya shetani. Bwana awabariki sana. Usikose kushare ujumbe, kucomment na kulike. Utakuwa unafanya na wewe nafasi yako na Mungu atakubariki. Asante sana.